Mume wako alikuwaje mpaka akamwa akae pembeni na ndoa yenu?
Mume wangu mimi hakupenda mambo ya sanaa. Na kama hakupenda mambo ya sanaa, nikamwambia basi kama hujapenda sanaa basi unajua jinsi unavyojiweka na mtu ndo anavyokufuata.
Ndivyo anavyokupokea.
Yaani wewe mwenyewe unavyojiweka ndo wanavyokupokea. Na vijana wa siku hizi walikuwa hawana adabu. Akishakuja mmoja, akipita mmoja, basi anakuambia, mama Pili. Wewe nenda tu mama Pili, wewe nenda tu, hana shida.
Global Exclusive.
Bana, noma sana kama kawa kama dawa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania kutoka Global TV na hii ni exclusive interview. Hapa napiga story na Mama Pili Kitimtimu. Huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wapo kwenye kundi la Kitimtimu. Kwa hiyo unayefuatilia utakuwa unaangalia comedian ambazo zimekaa kwenye kiwango cha standard gauge. Habari yako?
Salama.
Umechachuka mama.
Kama kawaida, sio wewe.
Mimi niko poa.
Wewe umekuja hivyo?
Hivi hivi sasa nitakujaje tena? Udugu wangu upo da imeongezeka hapa.
Naona. Mimi naona.
Sawa. Natamani nijue kwanza jina lako ambalo lipo kwenye kitambulisho cha taifa.
Jina langu mimi ni Hadija Hussein Omari, naitwa hivyo.
Kuja jina la Mama Pili ili kuwaje? Kuingia kwenye Kitimtimu ili kuwaje?
Kuwaje? Kuingia kwenye Kitimtimu niliitwa na Zunde ambaye ni Tin White. Ni Zunde. Ameniona nimefanya kazi, ameniona, ameona huyu mama ana kitu na anaweza kufanya kitu. Basi akaongea na bosi wetu Pili, nikaitwa kwenye Kitimtimu.
Noma sana. Na wewe kuingia kwako kwanza kwenye sanaa ilikuwaje bi mkubwa?
Kuingia kwenye sanaa mimi nilishawishika kupitia mdogo wangu. Mdogo wangu ambaye ananifuata mimi, naye anaitwa Omari huyo. Yeye nilikuwa namuona anaendaga kipindi kile kwa Tamba. Kwa Tamba pale alikuwa anaenda, ana nani ndo ile mambo ya Isuka Isuka ndo wao walihangaika nao, si kutengeneza Isuka ile nini. Baadaye nikaona kumbe na mimi basi naweza nikafanya hichi kitu. Ndo nikaanzia hapo sasa. Kaingia kwenye sanaa kipindi kile, yani mimi sanaa nimeanza zamani, kipindi kile Amka. Huku kuna Amka, huku kuna Jakaya kama mnakumbuka kipindi kile. Sijui mlikuwa bado children children.
Nilikuwa nipo.
Children children kwa.
Mambo ya kidhungu haya.
Ehe, kipindi kile. Kwa kipindi kile toka sana nimeanza kipindi kile nimeanza nikaona hapa sijapata sehemu nzuri, kwa sababu nilikuwa wananipa sehemu. Unajua mtu ukitaka uonekane unafanya nini, upewe sehemu kubwa au upewe sehemu ufanye kitu watu wakione, ili wajue huyu mama anaweza kufanya kitu fulani. Lakini sehemu zote nilikuwa naenda hivyo hivyo na shuti. Nafasi ndo nilivyokuja Kitimtimu nimepewa nafasi kubwa, na nilivyopewa nafasi kubwa na mimi nimefanya kitu kikubwa, nimetendea haki ile nafasi niliyopewa. Basi watu wameniona nafanya vizuri.
Na kwenye Kitimtimu ni msanii gani ambaye anakuvutia sana wewe? Ukimuona tu kwanza mwenyewe unacheka.
Ringo.
Kwa nini Ringo?
Ringo mimi bwana nikimwona nacheka. Tuseme tunachekana. Yeye akiniona mimi anacheka na mimi nikimwona anacheka.
Wote mnachekana.
Tunachekana. Kwa sababu bwana kwanza Ringo kwanza ni mcheshi sana. Yaani mcheshi, unajua ule ucheshi mtu unakuwa mcheshi mpaka unapitiliza. Hajui kukasirika Ringo. Hajui. Yaani yeye ukimkosea wewe mwenyewe utajishtukia tu. Utamuomba msamaha yatakuisha. Ila Ringo mimi nikimuonaga, yaani nasikiaga tu kucheka.
Kipi ambacho kinakuchekesha? Ni ule ufupi wake, unene wake au ni kitu gani?
Kinachonichekesha kwa Ringo uigizaji wake. Kwa sababu anaweza akaigiza hivi, alafu akatia ile komedi yake kama ya kulia ile, basi pale ndo mimi ananimaliza. Saa nyingine kama tukiwa tunashoot hivi pamoja, basi kamera zitazimwa tunaanza tena. Lazima nicheke, kamera zizimwe nicheke, tunaanza tena.
Ni kitu kizuri, kinaongeza afya.
Tunaongeza afya za Watanzania na watazamaji.
Na siku ambayo umeambiwa kwamba Ringo bana anataka kwenda kuoa, ulipokeaje? Na ni mtu ambaye anakufurahisha sana mkiwa mbele ya kamera.
Yaani kwanza nilifurahi. Nilifurahi sana. Alafu nilimuita nikakaa naye. Nikamwambia sasa mwanangu, maana Ringo ni umri kama mwanangu.
Nikamwambia sasa mwanangu unaenda kuingia kwenye ndoa. Ndoa wanasemaga watu ndoa ndoano. Umeelewa eh? Ndoano, ndoa ukitaka kuinasua we mwenyewe utainasua, na ukitaka ndoa iishi muda mrefu we mwenyewe ndo unafanya ndoa iishi muda mrefu kutokana na vitendo vyako na mambo yako na heshima yako kwa mke wako. Umeona eh? Sisi wasanii tunakuwaga tuna mambo mengi sana na tunakuwaga tunafuatiliwa sana sana. Unaweza ukajisahau ukasema labda nimekaa hapa, labda nimeingia hapa, nimefanya hivi, ukapigwa picha. Umeona eh? Zikaenea mtandaoni, ndio ujue ndio imevunjika. Kwa hiyo nikamwambia uwe makini na ndoa yako.
Unamfunda hapo.
Tena nimemfunda hasa, kwani nimemfunda vidogo?
Afundika.
Afundika, wewe ulikuja hivyo. Habari ndio hiyo.
Chezi ya wewe.
Basi ndo hivyo nikamhusia, nikamwambia bwana, ukifanya mchezo wewe ndo utakayevunja ndoa yako na wewe ndo utakayeweka ndoa yako katika muimara, yani udhabiti wewe mwenyewe. Maana si wanawake sisi tunakuwa waelewa tu. Unajua mwanamke unapomuaga kwamba mimi mke wangu bwana naenda kazi, labda mimi nashuti Mwanza. Umenielewa? Jumatano atakiwa niwe Mwanza, tunaanza kushuti mpaka Jumatatu inokuja tutakuwa tumesharudi. Basi fanya hivyo, nenda Mwanza juma hiyo, ukifanya hivi Jumatatu hakikisha umerudi kwa mke wako. Mke wako mbona anakuelewa tu. Lakini zikishakuwa kona kona nyingi hizo ndo nikamwambia hapo. Akanielewa.
Mama
Kwa hiyo ndo tunataka kuona sasa. Mimi mwenyewe kwanza nataka nimwangalie Lingo, je, maneno yangu yale ameyafuata?
Yamemuingia?
Yamemuingia swadakta, maneno yamemuingia.
Maneno kuntu.
Maneno kuntu kuntu lile. Wewe umekuja hivyo.
Nije hivyo vipi? Nilipokuja ndivyo nimekupokea.
Habari ndio hiyo.
Mimi nataka nijue Mama Pili, wewe ni msanii ambaye ni maarufu sasa hivi sana. Unapopita watu wanaonyesha kidole, yule yule tumemwona pale, tumemwona pale. Watu wajifunze nini kutoka kwako?
Watu kwanza wajifunze kutoka kwangu. Mimi ni mama ambaye naongea na kila mtu. Naongea na kila mtu, nacheka na kila mtu, naheshimiana na kila mtu. Unajua mimi si hivi mama, mimi star. Umenielewa eh? Kuna vitu vidogodogo vinakuwa vinakujaga. Mtu anaweza akasema tu mimi ngoja nikamjaribu Mama Pili. Amda niende nikamtongoze Mama Pili.
Wanakujaga hiyo.
Wewe umekuja hivyo. Umeona?
Ha?
Umeona? Kwa hiyo wanavyokuja ni tofauti wanavyokuwa wamefikiria. Wanakutana na vitu tofauti.
Wanakutana na nini?
Mimi ni mama fulani ambaye najiheshimu. Ninapokuwepo kwenye kazi nafanya kazi. Umeniona eh? Tunapokuwepo kwenye maongezi, utani, tunataniana kawaida. Lakini haivuki mpaka kufikia ile kuto kuheshimiana. Hapana. Nafanya kazi na watoto wengi, na vijana wengi nafanya nao kazi.
Na vijana wa siku hizi?
Ehe, wauchu wako kama mamba midomo yao walivyoichanua.
Wanakuja vibaya sana.
Wewe umekuja hivyo. Umeona? Kwa hiyo hao vijana wote ninaofanya nao kazi, naheshimiana nao. Kwenye kazi tunafanya kazi, kwenye mama na baki kwenye umama wangu kama kawaida. Hiyo yani hiyo mimi naona kama ni wanawake wenyewe, ni wamama wenyewe wa siku, yani wamama wenyewe wa siku hizi jinsi wanavyojiweka. Unajua jinsi unavyojiweka na mtu ndo anavyokufuata.
Ndivyo wanavyokupokea.
Yaani wewe mwenyewe unavyojiweka ndo wanavyokupokea. Na vijana wa siku hizi walikuwa hawana adabu. Akishakuja mmoja, akipita mmoja, basi anakuambia, Mama Pili. Wewe nenda tu Mama Pili, wewe nenda tu, hana shida.
Kwa maana ya kwamba wanaambiana.
Wa vijana wanaambiana.
Isha kutokea.
Haijawahi kunitokea hata siku moja kwa sababu sina hizo mambo. Sinaga hizo mambo. Kwa hiyo haijawahi kunitokea, nashukuru haijawahi kutokea hiyo.
Lakini vijana kujaribu kukutongoza kwa tamaa zao za kiroho na kimwili inatokea.
Hiyo ipo kawaida. Lakini inategemea wewe unampokeaje huyo mtu. Ukimpokea kwa maneno ya busara na kumuelewesha anakuelewa.
Yaani kwa maneno madogo ambayo naweza kuyaweka hapa, Mama Pili unatongozwa sana na vijana.
Sio kutongozwa na vijana. Yaani kijana jinsi, sikiliza. Tuko hivi, ngoja nikufafanulie.
Kwa mfano mimi mtu jinsi anavyoniona anaweza akanifikiria tofauti. Sasa yule mama labda mshangazi fulani hivi, umeona eh?
Si upo shangazi fulani hivi?
Sawa kuwa mshangazi. Mimi ni maridadi. Ni maridadi na ni msafi, napenda usafi, napenda umaridadi, napenda kupenda.
Umepoa.
Nimepoa, wewe umekuja hivyo. Kupoa nimepoa, wewe mwenyewe unaonaje bwana?
Nimeona kama umepoa.
Umeona eh? Kwa hiyo sasa ile mwana nani wavulana, mvulana anavyokuona hivi anakuchukulia, ngoja niende kumapili yule fulani, mbona kaka fulani fulani hivi nikienda shangazi fulani hivi nikienda fresh.
Shangazi fulani.
Akija kwangu mimi anakutana na bonge la ukuta la segelea.
Chezea wewe.
Ai, mimi nakuangalia kwanza.
Juu mpaka chini.
Unakuja na moto gani? Unajia na moto wa kusema mimi mshangazi. Nitakwambia wewe mjomba kaa pembeni. We muhanko. Mimi si mshangazi, nakwambia we muhanko, naomba ukae pembeni.
Niache kidogo.
Niache kidogo na mambo yangu.
Mama Pili, wewe ni mama wa watoto wangapi? Na je, upo kwenye ndoa?
Mimi ni mama wa watoto wawili. Nilikuwepo kwenye ndoa, lakini kwa sasa hivi siko kwenye ndoa kutokana na matatizo yetu haya ya sanaa.
Ilikuwaje hiyo kutokuwepo kwenye ndoa kwa sababu ya sanaa?
Unajua kuna wanaume wengine sio waelewa. Na sanaa jinsi hapo zamani, jinsi sanaa watu walivyokuwa wanaichukulia tofauti na sasa hivi. Unajua zamani mtu alikuwa anachukulia sanaa labda uuni, labda unatoka unaaga unaenda kushuti, labda unaenda kufanya umalaya. Kumbe sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Na sanaa zinatuweka tunakuwa tunafanya maisha yetu, tunahudumia familia, watu tunajenga, watu tuna, yani sanaa sio ni kuelezeje kuhusu sanaa, lakini umpate mwanaume ambaye anaelewa.
Mume wako alikuwaje mpaka akamwa akae pembeni na ndoa yenu?
Mume wangu mimi hakupenda mambo ya sanaa. Na kama hakupenda mambo ya sanaa, nikamwambia basi kama hujapenda sanaa basi, sababu
Imeshaingia kwenye damu.
mimi sanaa yangu ipo kwenye damu na sanaa naipenda. Kwa hiyo kama wewe upendi sanaa, mimi niache na sanaa. Wewe nenda, mimi niache na sanaa yangu.
Na yeye alipokea neno la kwenda au aliweka king'ang'anizi kwa kusema kwamba uache sanaa muendelee kuishi kama mume na mke?
Yeye alipokea kwa sababu ameniona mimi nina msimamo kama mwanamke, lazima niwe na msimamo wangu. Kwa sababu nishaona kitu hichi labda kinasaidia familia, muona kinafanya hivi. Mimi mwenyewe nimeona hichi kitu kina faida. Kwa hiyo yeye aliamua ku give up kwa sababu mimi nilikuwa na msimamo na shughuli na kazi yangu ninayofanya.
Kutoka kwako kwenye ndoa na kuanza kuwa single mama na mtu ambaye upo kwenye sanaa, ni mapito gani ambayo ushapitia?
Sijapitia mapito kiukweli. Sina hata mapito niliyoyapitia. Kwa sababu nafanya sanaa yangu kama kawaida, maisha yangu yanaenda. Maokoto kama kawaida yanapatikana.
Na sponsor
Masponsa wamefanyaje?
kwenye maokoto? Maokoto zinataka kama sponsor bana.
Haki ya Mungu, masponsa si wa kawaida. Masponsa wa kawaida. Unajua sponsor anatokeaje? Unajua sponsor anatokea hivi. Yaani kwa mfano labda nasema hivi, ngoja niende nani Slipway nikale. Jana nimeenda Slipway nikala. Akaja mtu kashaniona kwenye TV, anapenda uigizaji wangu, uchezaji wangu, heshima yangu ninayoonyesha kwenye TV. Umenielewa eh? Anakuja anafurahi, bwana, mimi napenda unavyoigiza, napenda sana Mama Pili, unafanya vizuri sana. Chukua kitu fulani hichi. Huo ndo sponsor unapokuja hapo. Umenielewa eh? Ndo mimi sponsor wangu ndo nawapata hivyo. Bwana Mama Pili, dase, unafanya vizuri sana kwenye Kitimtimu. Napenda unavyoigiza. Napenda unajiheshimu, nguo zako unavaa, unajiheshimu, unavaa nguo ndefu, una nini, una nini. Chukua kitu fulani.
Kwa hiyo tuiweke Mama Pili mama wa masponsa.
Siko hivyo mimi. Siko hivyo.
Chezea wewe.
Wewe ulikuja hivyo.
Sawa, nimekuelewa sana. Mama Pili, ni kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwako tuweze kukijua leo na mashabiki zako pia wanaotazama Kitimtimu waweze kukufahamu?
Kitu ambacho mkijui kutoka kwangu, mi waga sipendagi maugomvi ugomvi.
Sipendagi kugombana na watu, mimi napenda kucheka na kila mtu. Kwanza nikimuona mtu hayuko vizuri, mimi sina amani. Yaani nataka nifanye juu chini nijue kitu gani kilichomsibu huyu mtu. Umenielewa? Kuna kitu gani mbona hayuko happy? Yaani mimi huaga sijisikii. Yaani hiyo ndo nani yangu, kasumba yangu. Yaani sipendagi kwamba nikae na mtu afu nimsikie hana amani au akasirike afanye nini, hapana. Kwa sababu mimi napenda furaha. Napenda kucheka na kila mtu, napenda amani hata ninapoishi.
Hapa Tanzania kuna timu za mpira wa miguu nyingi sana. Wewe timu yako ambayo unashabikia ni timu gani?
Mbona inajulikana hiyo? Kwani timu gani ile ambayo inafanya vizuri? Timu inajulikana, kwani kuna timu ngapi hapa?
Ligi ngumu na timu zote zinafanya vizuri.
Kaka, timu moja tu inajulikana, timu ya Yanga.
Wewe ni mwananchi.
Ndo habari ndo hiyo.
Ni kitu gani ambacho kinakufurahisha kutoka kwa rais wa Yanga?
Kitu ambacho kinanifurahisha kutoka kwa rais wa Yanga, kwanza kufuatilia wachezaji wake, kwa kusikiliza kero zao. Unajua nani changamoto inakuja, unajua ukishaona timu labda inafungwa sana au timu haifanyi vizuri, kuna kuwaga na vichangamoto changamoto vyao vidogo vidogo, umeona eh? Kwa hiyo mimi ninachoshukuru kwamba anafanya vizuri kwenye swala la timu ya Yanga, anaitendea haki. Wana Yanga hawana shida hizo ndogo ndogo, umenielewa eh? Haja zao zinatimizwa, na ndio maana paka kambumbu wanasemaga watu sijui ndo kambumbu sio kitu gani, ni kambumbu nkabumbu nkabumbu hilo, ndio maana hilo kabumbu linafanyika vizuri.
Kabumbu. Unawazungumziaje watani wako kwa maana ya Simba Sport?
Siwazungumzii vibaya mimi, nazungumzia tu kwamba wasife moyo, maisha ndo haya haya. Wakishaona mambo yanayumba ujue ndo hivyo,
Vipi?
Mabovu, Maokoto hajakaa vizuri.
Inakula maokoto Simba? Kiza ile cheko la maokoto.
Maokoto hajakaa vizuri. Sasa mtu anaenda kucheza kambumbu, hilo kambumbu si ndo kabumbu hilo. Mtu anaenda anaingia uwanjani ana njaa, familia yake hajui inakula nini, atacheza vizuri mpira?
Kwa maana ya Simba
Nakwambiaje, wajitahidi tu wawape maokoto. Unajua wakishawapa maokoto watacheza mpira kwa moyo na watafunga na timu yao itafanya vizuri. Ujue shida rare hapo hamna hata chochote. Rare, mtu anaingia uwanjani ana ma-stress. Mtu unaenda kumchezesha mpira uwanjani ana ma-stress. Hata wewe unaweza, wewe kuweza.
siwezi.
Umekuja hivyo.
Sijaja hii.
Ndio habari ndio hiyo.
Ni kitu gani ambacho unafanya nje ya sanaa?
Kama nilivyokuambia, nahisi kama nilikwambia hivi.
Hujaniambia bado.
Nimekwambia mimi
Uliniambia nje ya mic.
Nimekwambia mimi mfanya biashara, mjasiriamali, mimi nina maduka na la vijora.
Mama mwenye biashara zake
Mjini na shida gani?
au mshangazi mwenye biashara zake.
Mama mwenye biashara zake ndugu yangu. Kama mshangazi na wewe mjomba.
Juma vimegongana.
Mimi na biashara zangu kwa kweli, kusema ukweli, nyuma ya sanaa na duka langu la vijora, na mabaibui na viatu vya kina mama na urembo wa kina mama. Kama unavyoniona mwenyewe nilivyo damsh, nilivyopendeza, na ndio ukija kwenye duka langu na mimi ninapendeza.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho kwamba mimi bwana, nataka niwaambie watu wasiangalie muonekano wa mtu. Umeona hususan vijana wetu wa siku hizi wasiangalie muonekano wa mtu. Unaweza kusema nimempata mshangazi, kumbe umempata balaa. Na wengi wanapataga mabalaa, tunaonaga tu na tunasikiaga, wengi wanapataga mabalaa. Maana utasema mimi ngoja niende kwa yule lile mama, lina mila zake, linafanya nini, sio linafanya nini. Ukienda huko unakutana na balaa zito. Upo nyonyo au upo shingo, sema nipo kichwa.
Nipo kichwa.
Ehe, habari ndio hiyo.
Bana, nimepiga story na Mama Pili wa Kitimtimu na amezungumza mambo mengi sana. Ni moja kati ya comedian ambao anafanya vizuri, anang'aa, anapendeza, mshangazi wa mjini au Mama Pili?
Ah, mimi Mama Pili.
Sio mshangazi.
Ah, mshangazi huo wapi?
Hii ni exclusive interview. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera ni Master Zakaria Gamondi, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.